Good. Mungu atusaidie tujue mapenzi yake kwetu, upendo wake kwetu, na tuweze na sisi kumpenda jinsi yeye mwenyewe alivyotupenda. Asubuhi ya leo ningependa kuendelea kuongea kuhusu mabadiliko. The last time wakati nilikuwa hapa tuliongea mambo ambayo yanahusu mabadiliko na tukasema kuna mambo saba ambayo huwezi badilisha kwa maisha yako usipobadilika wewe mwenyewe. There were seven things that you cannot change until you change. Praise the name of the Lord. Na tukasema ya kwamba jambo la kwanza, you cannot change the way people treat you until you change how you treat those people. Yaani huwezi badilisha vile watu wanakuchukulianga, wanakuonanga, usipobadilisha vile wewe unachukulia watu na vile wewe unaona hao watu. Jambo la pili tukasema huwezi badilisha tabia zako usipobadilisha uhusiano wako. Your friends determines your character. You cannot change your character until you change your circle of friends. Jambo lingine tukasema ya kwamba huwezi badilisha mavuno yako usipobadilisha mbegu ambazo unazozipanda. Na kitu moja ninajua, hauhitaji kutuambia ulipanda nini kwa shamba lako. Tunahitaji tu kupatia mbegu zako muda tuone chenye kinamea na kitatuambia mbegu zenye ulipanda katika shamba lako. The same case applies to life. Chochote ambacho umepanda katika maisha kinaendanga, kinakuwa na kinamea na kinafanyika kuwa mavuno katika maisha yako. Kwa hivyo chenye unavuna ni chenye ulipanda. Na tukasema huu mwaka kama unataka kubadilisha mavuno yako, badilisha mbegu zako. Haleluya. Jambo lingine tukasema hauwezi badilisha your direction of life until you change your driver. Kama unataka kubadilisha mwelekeo wako wa maisha, lazima ubadilishe mwenye anakuongoza, kwa sababu your driver determines your destination. The driver in your life determines your direction and your destination. Na tukasema unaweza kufuata umati ama ufuate the conviction of your life. Na wakati tunaangalia kufuata umati, unaangalia ya kwamba ukifuata umati unaweza kujikuta ukitenda mabaya. So you cannot change the direction of your life until you change the driver. Jambo lingine tulilolisema ni ya kwamba you cannot change your financial situation until you change your financial behavior. Your financial situation ambayo uko katika saa hizi, kama unataka ibadilike huu mwaka, lazima you change your financial behavior. Maybe you are beggar, you are borrower, unakopa bila kulipa, husave, hufanyi chochote kitu kinahusiana na mpangilio wa kifedha. Hautabadilisha hali yako ya kifedha usipobadilisha tabia zako za matumizi yako ya kifedha. Jambo lingine tukasema ya kwamba huwezi badilisha chenye unafikiria usipobadilisha chenye unasoma, chenye una watch na chenye una na mwenye unasikiza. So you cannot change your thoughts. Your thinking determines what you read, what you watch and who you listen to. Na jambo la mwisho tukasema you cannot change me until you change yourself. Lazima ubadilike ndio uweze kunibadilisha. Venye unataka mimi niwe, lazima wewe mwenyewe ukuwe hivyo, ndivyo mimi niweze kubadilika niwe hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na siku ya leo ningependa kuendelea na hiyo tu topic ya mabadiliko, and I want to talk about foundational principles of change. Foundational principles of change. Kiswahili.
Ni kama sheria ambazo zinakuweko katika mabadiliko ama viwango ambavyo vinakuweko katika mabadiliko. Na ningependa tuangalie tuone, kuanzia hapo tumesema huwezi kunibadilisha, huwezi kunibadilisha mimi usipojibadilisha wewe. Inatupatia kanuni ya kwanza katika mabadiliko. Kanuni, the foundational principles of change. Foundational principles of change. Kitu cha kwanza ningependa tujue ni ya kwamba hali zote hubadilika, mambo hubadilika, watu hubadilika. Na ndio sababu unakuta ya kwamba hatuko vile tulikuwa 10 years ago, 20 years ago. Tumeongeza miaka, tumebadilika sura, labda kuna mwenye amekuwa mnono, kuna mwingine ameongeza weight, kuna mwingine labda jua imemchoma sana. Everything concerning life is change. Na there are foundational principles of change. Kuna kanuni za kimsingi zinazohusiana na mabadiliko. Na kanuni ya kwanza katika mabadiliko, change is personal. Change is personal. Na wakati tunaangalia kanuni hizi, because we are looking at principles, I want to use the letter P. P is concerning change in foundational principles of change. One principle of change, change is personal. Kusema mabadiliko ni ya kibinafsi ni kusema kama ninataka jamii yangu ibadilike, ni mimi mwenyewe nitabadilika kwanza. Kama ninataka mabadiliko katika hili kanisa, ni mimi mwenyewe nitabadilika kwanza. Kama ninataka mabadiliko katika this territory, if there is any change that I want, ni mimi mwenyewe. I personally will change to change what I want to change. Na ningependa tuangalie neno la Bwana katika in the book of Philippians, in the book of Philippians chapter 3 verse 12 and verse 13. Na ningependa kusomewa, mwenye anaweza nisomea Philippians chapter 3 verse 12 and 13. Philippians chapter 3 verse 12 and verse 13. Kuna mtu amefika hapo? Philippians chapter 3. Basi wacha nisome. Huyu ni Paulo anaongea na anasema hivi: si kwamba nimekwisha kufika au nimekwisha kuwa mkamilifu, la, bali nakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo Yesu. Ndugu, sijidhani nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachuchumilia yaliyo mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ni Paulo. He was